Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo kwa sasa imekuwa gumzo katika nchi ya Tanzania ni kuhusiana na moja ya video ya utupu ambayo ina trend, ambapo video hii imeweza kusambazwa na Mange Kimambi kupitia application yake, ambapo kwa upande mwingine video hii inamuonyesha mdada mmoja mrembo ambaye kwa upande mwingine inasemekana ama kwa mujibu wa Mange Kimambi mwenyewe anasema ni Irene Uwoya. Ikumbukwe Irene Uwoya ni miongoni mwa wadada ambao wanafanya vizuri sana katika industry ya Bongo Movie nchini Tanzania. Na kwa upande mwingine mrembo huyu Irene Uwoya tunaona kwa upande mwingine kwa video ambayo inasambaa ukiangalia kuna tattoo ikimuonyesha mdada, tattoo ya mkononi kama inavyoonekana hapa, iki ni hiyo tattoo. Na ukimwangalia Irene Uwoya naye pia kwa upande mwingine katika mkono wake kuna hiyo tattoo. Kwa hiyo watu wengi ambao wamebahatika kuiona video hii wengi wanasema kwamba ni Irene Uwoya, wengine wanapingana na kuona kwamba si Irene Uwoya. Lakini kwa upande wa Irene Uwoya yeye anasemaje kuhusiana na video hii? Siku mbili kabla ya video hii kuachiwa na Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Irene Uwoya aliweza kuposti maneno yanayosema hivi: hamna kitu sipendi kama mtu aniambie utaona. Nitaona nini ambacho sijawahi ona? Mungu kaniumba na macho mawili yanaona vizuri sana. Wewe nani? Nakwambia ushindwe kwa jina la Yesu. Ujumbe umefika na nimekujibu, sina jipya la kuona. Haya ni maneno mazito ikionyesha kwamba Irene Uwoya kuna mtu alikuwa akibishana naye, kwa hiyo huenda huyu akawa ni Mange Kimambi. Na sasa mara baada ya siku kufuatia mbeleni hapo, Mange Kimambi akaweza kuachia video ya kwanza, ambapo video hii inasemekana ni Irene Uwoya kwa mujibu wa Mange Kimambi. Sasa mara baada ya video hii kulinki, baadhi ya watu walienda kwenye ukurasa wa Instagram wa Irene Uwoya na kumpa pole kwa hiki kilichotokea. Tukianzia huyu anaitwa Msuya anasema hivi: Mange Kimambi ni dada Mange Kimambi dada ana dhambi yule, ibilisi shetani yule, siku yake ya kufa ikifika atapata tabu sana, anadhalilisha watu sana jamani, dawa yake mpigieni kipapai awe chizi wa Marekani na njaa zake. Lakini kuna huyu anaitwa Slim akasema pole dada. Huyu anaitwa Zungupori akaandika hivi: we potezea kama Tiwa Savage tu. Ikumbuke Tiwa Savage ni msanii kutokea Nigeria, naye pia aishakumbwa na kashfa ya video yake kuvuja, naye alikiri kweli video hiyo na yeye alipotezea tu. Lakini huyu anaitwa Haruni Kiongole anasema hivi: pole Irene, maana Mange anataka kuchafua hali ya hewa vipi hivi? Hii ni kipi anachokitafuta kuwaumiza wenzake? Irene Uwoya pole. Lakini Enoch Elias anasema Mungu awe nawe kwenye haya mapito dada yangu Irene Uwoya. Bad Blues anaandika hivi: saa 10 dunguso kwa Mange Kimambi. Bad Boy anaandika hivi: wajue watu wako kwa mapito yako. Ishani anasema hivi: beauty beauty beauty. Hao ni baadhi ya watu ambao wameweza kucomment mara baada ya Irene Uwoya ama mara baada ya Mange Kimambi kuvujisha video ya mdada inayosemekana kwamba ni Irene Uwoya. Bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Nini maoni yako kwa Mange Kimambi na nini maoni yako kwa wale watu ambao wanapenda kujirekodi huku wakiwa faragha ama wakiwa chumbani? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.